Wapi? Vipi? Kama kawa. Sasa wewe nilikupanga kwamba nakuja na chombo. Sawa?
Ndio.
Shemeji yako huyo anaitwa Fau. Fau. Huyu ndugu yangu ambaye naishi naye hapa nyumbani anaitwa Adamu. Sawa. Sasa tuko hivi basi.
Mudi. Njoo kwanza mama.
Tangu nakuja basi. Chumba hiki hapa.
Sasa ndugu yangu, mbona unatafuta shida za kujitakia? Mbona unatafuta shida za kujitakia ujue?
Shida gani?
Unamfahamu wewe dada vizuri?
Asa ningekuwa simjui ningekuja naye hapa.
Umejua naye lini mpaka leo hii useme kwamba unamfahamu vizuri? Eh?
Sikia nikwambie. Muona yule msichana awe na tabia mbaya au na tabia nzuri, mimi nitambadilisha.
Ah, wewe huyo.
Mimi hapa.
Sana.
Wewe yako macho, subiri na utaona atabadilika kabisa. Hizo tabia ambazo unazofahamu wewe zote atabadilika na atakuwa fresh kabisa.
Eh. Sasa mimi ninavyomjua mimi, kabla hujabadilika yeye, wewe ndio utakuwa kwanza kubadilika.
Hauna maana ya kuongea, mimi niko ndani.
Asante, utajionea.
Fahamu mpenzi wangu, muona mazingira hapa hivi, hapa ndo nyumbani. Yaani miaka hiyo ya nyuma vita maji maji hapa sio kupigana maeneo haya hapa. Wale wapiganaji walijificha kwa pale hivi.
Aha.
So
Shida yako wewe mjuaji sana.
hamna sema nini?
Unaanza kunipigia za kichwa sasa mtoto wa watu.
Hamna. Unajua mazingira hapa nyumbani hapo ujisikie upo huru kabisa, nijisikie free, chochote cha kufanya, ukijisikia kupika jiko hili hapo, kila kitu.
Kupika?
Kwa nini unajua kupika?
Yaani kuhusu kupika, sijui kuosha vyombo, kudeki ndani. Sijui ni deki choo, hicho kitu sahau. Ninachokijua mimi ni kuoga na kubadilisha nguo, kupika sijui. Mimi kupika na mimi wapi na wapi kwanza?
Najua. Nilikuwa nasemea tu. Kupika mimi nitapika mwenyewe, mimi najua kazi yako moja tu. Ila kupika mimi nitapika mwenyewe, hata usiwaze wala nini.
Yaani labda kitu ninachokijua kupika mimi niinjike maji jikoni, alafu nachukua majani ya chai. Si unaweka maji alafu nanyunyuzia pale juu. Ndio kitu ninachokiweza. Yaani nichukue sufuria niinjike niweke maji ninyunyuzie na majani ya chai juu basi.
Yaani unaweza kupika hicho tu.
Hicho tu ndo ninachokiweza mimi. Kufua, sijui kudeki, sijui kufanya nini, vitu ambavyo kwangu.
Haina shida mama. Wanasema ukipenda boga penda na ua lake.
Haya, kama umependa vyote hamna shida.
Eti mimi nitakuwa nakupikia, nafua kila kitu na deki chooni.
Wewe usiniambie.
Wala usijali. Fau. Fau. Unaenda wapi mama? Eh? Mbona kama hivyo sasa unatoka hata hujaniaga, mimi nimekaa pale, unaenda wapi sasa?
Sasa kwani makasiriko ya nini? Maana naona mwenyewe unaongea kwa hisia, unafoka. Sasa kulikuwa na ulazima gani wa kukuaga hapo? Si tunatoka tu kama mtu anakiamua atoke kwenye jambo lake, anatoka mara moja anaenda. Sasa kuna haja gani ya kukaa tunapigizana makelele hapo sijui nini, naomba nikuage. Nini sasa maisha gani? Washapitwa na wakati bwana. Sasa hivi mambo utandawazi. Mtu akitoka anatoka, tunakutana kitandani, shida nini?
Unajua nini?
Eh?
Yaani kweli nimeamini shetani akizeka hawezi kuwa malaika. Yaani hujabadilika tu Fau, hujabadilika tu Fau.
Hizo hadithi za shetani mpaka leo zipo kwenye Biblia hazijawahi kufutwa. Anazeekaje sasa huyo shetani mwenyewe labda? Eh?
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Wewe sasa unaenda wapi kwa mfano?
Naenda kwenye mishemishe zangu.
Mishemishe gani ambapo mimi hapa ndo mwanaume humu ndani, mimi ndo kutafuta chakula, mimi ndo kutafuta pesa. Wewe kama una shida yako niambie mimi, mimi ndo nimekuweka hapa. Sawa bwana? Shida yako wewe niambie mimi.
Mimi nimekuambia kama umenuna nipe milioni 1 basi hapo ili nisiende kwenye mishemishe zangu. Nipe milioni 1 mpenzi wangu. Nipe milioni 1 tu mimi nikafanye shopping zangu nimalize. Kama una hiyo milioni 1 basi niruhusu mimi kwenda kwenye mishemishe class kunapokucha.
Sasa unikomoa sasa hiyo
Siko kukomoa, mimi nakwambia naenda kwenye mishemishe zangu za hela. Ina maana mimi najua kabisa wewe hauna hela ya kunitosheleza mimi katika matumizi yangu. Ndio maana nikakwambiaje Naenda kwenye mishemishe zangu.
Sasa useme milioni 1, kwani useme hata shilingi 10,000, shilingi 10,000.
Shida iko wapi? 10,000 naisaidia nini? 10,000 si ya bodi tu hapo na request Uber, maisha yanaenda. Wewe 10,000 naifanyia nini? Haitoshi hata kwenye lipstick zangu.
Lakini mimi hapa ni mume wako, itabidi mimi uniheshimu.
Wewe mimi sio bibi harusi. Mimi sipo honeymoon wa kuita wazungu sijui honeymoon sijui honey sweet. Mimi sipo honeymoon humu ndani. Kwanza tujaoana, tujawa mke na mume kwanza kupangiana masharti habari za kuitana mume wangu. Hatujawa mke na mume. Unataka unikaishe humu ndani mimi nimekuwa bibi harusi?
Aha, kwa hiyo unafanya yote kwa sababu mimi sijakuoa, si ndio hivyo?
So hivyo so wewe unataka habari zisizokuwepo, masuala ya kuagana ni ya zamani, wazee wa zamani. Unanipotezea muda wangu. Jibu swali langu, niende au nisiende?
Mimi sitaki uende, naongea ya.
Utaki niende? Basi nyingine nachukua mabegi yangu naondoka moja kwa moja.
Hata uchukue mabegi vipi mama, hebu subiri bwana, na wewe mambo mengine si usiasa si utani tu. Sema ukienda huko usichelewe kurudi bwana, rudi mapema, usirudi usiku sana.
Sasa kama nikirudi sasa utakuja kunichukua au? Au wewe kipi cha ajabu kurudi usiku? Mimi nishakwambia ndio tukutane kitandani tulale wote. Hayo habari nyingine nirudi usiku nirudi alfajiri hizo mimi waachana nazo. Mradi tukutane kitandani tulale wote tuamke wote.
Sawa baby. Sema nini baby? Unajua utani wako kutishia tishia kuchukua mabegi duna ni moyo wangu unaenda mbio.
Unatakiwa uwe ngangali, yani uwe strong, sijui strong wazungu wanasema unataka uwe strong, yani uwe imara. So unakaa tu hapo unafoka foka mwanaume. Mimi naenda kutafuta hela mke wako. Mimi najua madili yangu yanasomekaje.
Sawa baby. Unakoa nini?
Kimenibana.
Na kuona hapo na kikozi chako cha kinafiki yani. Hauna lolote zaidi ya unafiki na umbea uliokuja wewe. Toka pale na kuona chungulia chungulia. Wewe mapenzi yangu mimi yanakuhusu nini wewe? Yaani ule pale hata kama nikimfulia nguo za ndani, wewe hayakuhusu. Hayo ni mapenzi yangu mimi na mke wangu.
Asa ndugu yangu, mimi tangu tumeingia na mimi kwa wewe kwenye mahusiano yako.
Hamna na kuona kicheko chako na kuja hapo unajikosha. Unajikolesha kolesha nini hapa? Niache mimi huko.
Wewe bado mwanzo. Lazima abadilike mtu.
Ah, mtu huyo.
Hayo maji tayari au bado?
Haya maji ndo na ya kuoga na kubandikia hapa mke wangu ili mradi yapate pate moto.
Sasa jamani, muda wote huo saa ngapi? Saa 3 hii na nusu kabisa mpaka maji sasa hivi hayajachemka.
Mke wangu, unajua kuna zenyewe za mibuyu huku tena kijijini.
Kwa hiyo kuna mbuyu wazi wake au?
Ndio nipo hapa nakupulizia pulizia.
Alafu nimekumbuka kitu. Kile chakula jana ndio kilikuwa chakula gani sasa? Chakula kimejaa chumvi, chakula kitabiliki, chakula sijui umepikia miguu. Mungu wangu, unasikia tu chakula watu sijui umepikia miguu ndio chakula cha jana sasa ulichopikia miguu. Hebu ndio mfano kama wewe sasa umerudi zako kazini unakuta chakula kama kile ungejisikiaje?
Sasa mke wangu, unajua kiukweli tu nisamehe. Jana nimepitiwa na usingizi kipindi pia kile chakula.
Kwa hiyo wewe usingizi wako ni muhimu sana kuliko chakula cha kuniandaa nikaja nikala mimi, si ndio?
Na ndio maana mke wangu nikasema neno samahani, nimepitiwa na usingizi, ila siku nyingine siwezi kupikia tena chakula kama kile pale.
Sasa hiyo siku nyingine tunafunga mkataba. Ukanichukulia chakula KFC au uwe unanunulia biliani classic. Zikikushinda biliani au wale kuku wa KFC basi uwe unanunulia chips kavu yaani classic asubuhi, mchana, jioni. Kutwa mara hiyo mara tatu. Mimi sitaki kukonda, sitaki kufanya, sitaki kukondeshwa kabisa. Kama unaona jumba linakushinda, mkabidhi injinia au uvunja ujenzi uanze upya.
Basi mke wangu nipe nafasi na mimi nijitetee hata kidogo basi.
Unataka kujitetea eh? Aya, nakusikiliza.
Kwanza mke wangu, hoja vyakula vya KFC huko, hivyo vyakula sio vizuri, vyakula vinakopo ni ndaza mke wangu.
Mimi haijalishi iwe ndaza, haijalishi iwe nini. Ninachotaka mimi nile kitu roho inapenda. Yaani nile kitu kwa kujinafasi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa mke wangu.
Sasa uwe siku nyingine ukiwa unakaa jikoni, ukae kwa kutulia. Yaani unajua kabisa hiki kitu nampikia mke wangu, akija kukaa kula ata enjoy, yaani roho yake itasuzika. So unakaa tu unapika pika makapi makapi, mimi nije siwezi kitu sikitaki. Kama mimi unavyonionaga kitandani na kuandalia kitu roho inapenda una enjoy. Unanielewa eh? Aya, naomba ufanye haraka ya maji nikaoge.
Ile imeisha mke wangu hiyo. Vipi mwanangu?
Shwari.
Kama kawa. Unajua bwana, wazee wa zamani wenyewe wanakuambia kwamba sometime unapoona maji yamefika shingoni, haina jinsi kutafuta boya la kuogelea kabisa yani. Na jambo hilo ndo ambalo nahisi linaniendelea kwangu mimi sasa hivi.
Sijakuelewa, yani bado niko mafichoni. Sijaelewa unachokizungumzia ni kipi.
Ya, namaanisha kwamba unapojiona una kitambi, usijiforce kulala kifudifudi. Kinachofuata hapo ni kumbuka.
Unamaanisha nini hapo? Unamaanisha nini?
Adamu bwana, shemeji yako ananipeleka puta sana. Yaani ananipeleka puta mpaka nashindwa kuelewa.
Hivi ulishawahi kuona rangi nyeusi, rangi nyeupe na baadaye kuwa nyeusi?
Hapana.
Nyeusi kuwa nyeupe?
Inawezekana.
Hicho ndo kinachotokea sasa hivi.
Unajua bwana Adamu, katika siku zote leo umeongea pointi sana. Yaani umeongea pointi mpaka siamini kama ni wewe kweli.
Kwa kumbe kila siku unaona tunaongea, ni kila nikikwambia unaona unielewi, hatuelewani. Leo ndo maana naongea point mimi.
Hata saa mbovu kuna muda nasema kweli.
Kwa misambo.
Hamna, sijamaanisha hivyo. Sema
Kukuweka wazi, kukupa kila kitu unachokifahamu juu ya yule mtu, leo unaniambia sambovu mimi.
tuache hayo basi. Wewe na hujaacha ugonjwa wako wa kifafa, ukipata na kifafa unakuwa mtu wa kupanic. Sikiliza. Yule mwanamke nikiendelea kumng'ang'ania atakuja kunipa matatizo mimi hapa. Sawa? Na ya nini kubeba mizigo ambayo haina faida?
Lakini mimi mwanzo nilikwambia ukasema atabadilika.
Kaka, siku zote zimu likujualo halikuli likakwisha. Mimi ninachokiona bora nimpelikize yule mwanamke.
Hapa sasa tunaenda kukubaliana. Hapo umeongea jambo la maana. Kwa hiyo kati ya wewe na yeye, wewe ndio unatakiwa ubadilike. Kubadilika kwangu simaanishi kwamba wewe umfuate yule. Ubadilike, yani uachane na yule kabisa, ni mambo yaishie hivyo. Si ndio hivyo?
Ya, itabidi nifanye hivyo. Kwa sababu gani mimi nakwambia hivyo? Mambo ambayo anayonifanyia mimi kama mwanaume wa Kiafrika hayaendani na tamaduni za Kiafrika kabisa.
Mimi nilikuwa nashangaa tu mwanzo, nilikuwa nakuangalia afu kama sikuoni nikikwambia nikajua wao umeshazoea kuangalia movie za kizungu, basi na wewe umekuwa wazungu. Nikajua uzungu utaendelea, uzalendo umekushinda ndugu yangu.
Bro, mimi ni mwanaume, alafu nimepitia jando. Nimefundishwa mambo mengi jandoni. Mimi siwezi kuosha vyombo wakati mwanamke yupo. Siwezi kufua mimi wakati mwanamke yupo. Blaza, juzi kanikuta sokoni kule, nimeenda kununua nyanya. Mbele ya wauza soko ananifokea mimi ati nimeenda kuchagua nyanya mbovu. Hata kama mapenzi ni upofu, lakini mpaka dakika hii naona macho yangu yashapona tayari. Sometime bora kuisikiliza akili kuliko kusikiliza moyo, kwa sababu moyo utakupeleka puta. Naenda kumpa likizo yule mwanamke.
Sasa hiyo likizo yenyewe hiyo isiwe ya mwezi wa 6, iwe mwezi wa 12.
Bila shaka